Nataka niwaambie Watanzania kwamba fursa ya utalii tunanayo ni mzuri, na sasa taifa tumeendelea kulitangaza, na sisi kama Watanzania ni wakati wetu mzuri sasa kutumia fursa za ujio wa viongozi hawa, watalii hawa, na jitihada hizi za kuongeza idadi ya watalii nchini, tuweze kuinua uchumi wetu kupitia vijana wanaosindikiza watalii, lakini waendesha shughuli za kitalii, wenye mahoteli, usafirishaji, vyakula. Ni nafasi mzuri kwetu pia kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo sisi kama serikali tunafarijika, na tunachokifanya sasa tunaimarisha sasa utalii wenyewe nchini, na kama serikali tunachofanya sasa tunajaribu kuconnect, kuwaunganisha watalii hawa kutoka maeneo wanakotoka, kama vile ambavyo tumeona Mheshimiwa Rais na jitihada ambazo amezifanya na serikali kununua ndege ambayo itakuwa inaweza kwenda kwenye nchi moja kwa moja na kuingia nchini kwetu moja kwa moja bila kupita maeneo mengine. Huo ni mkakati wa kukuza utalii wetu. Lakini tayari tuna mipango mingi kwenye maeneo yetu ya vivutio, tunayaimarisha, tunayatangaza, na kila mamlaka sasa tumeipa jukumu la kujitangaza, washirikishana na bodi ya utalii nchini ili fursa hizi zifahamike.
Tuna hifadhi ambazo zinajulikana dunia nzima, zinavutia watu wa kila ngazi, watu wa kawaida walioko Ulaya, walioko Marekani, walio Australia, walio Asia na hata viongozi mbalimbali pamoja na wale wastaafu kama vile Barack Obama. Lakini pia tumekuwa na rais wa Uswisi ambaye bado ni rais hata hivi ninavyozungumza yuko nchini, atakuwa siku 5 huko Tanzania bara na siku 5 Tanzania visiwani. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tuna vivutio vya pekee ambavyo wanavisikia na wanataka kuja kushuhudia. Kwa mfano, Barack Obama amekuwa kule Grumeti. Amefurahi sana kuja, yeye, mkewe na watoto wake. Na amekuwa hapa nchini kwa siku 8. Nilimpokea hapa, akaomba kwamba mapokezi haya yawe kimya kimya kwa sababu angependa awe na faragha huko mbugani. Lakini leo ye mwenyewe alisema nije hapa ili tuagane, na pia nimemkabidhi zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambayo imechorwa na kijana wetu, ambayo inaonyesha wale nyumbu wanapovuka mto Mara, ambayo inaitwa The Great Migration, moja ya maajabu ya dunia. Anasema hii itamkumbusha kitu ambacho ameshuhudia pale. Lakini pia amesema angependa tena kurudi na atawashawishi marafiki zake na watu wengine waje kutembelea Tanzania.